Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba mfanyabiashara mmoja hapa jijini Nairobi ana wasiwasi wa kupoteza biashara yake akidai kutishiwa maisha na watu wanaoamini wanataka kumnyang'anya biashara hiyo ambayo ni ya mamilioni ya pesa.
Naam, Rose Muathe Mutheu anadai kutumia zaidi ya shilingi milioni 150 kukomboa jumba la kibiashara kwa miaka 10 katikati ya jiji la Nairobi, lakini miaka 2 baadaye akafukuzwa kinyume cha makubaliano.
Naam, Frankline Wallah anaelezea masaibu ya mfanyabiashara huyo.
Ndoto ya Rosemary Muathe Mutheu ya kunawiri kibiashara inadidimia kila uchao akumbukapo alivyofanyiwa na mtu aliyemdhamini kibiashara. Masaibu yake yalianza tarehe 14 Aprili mwaka 2021, siku aliyotia saini mkataba wa maelewano wa kumwezesha kumiliki jumba la kibiashara kwenye barabara ya Ronald Ngala jijini Nairobi kwa miaka 10. Makubaliano hayo yakampa Rose nafasi ya kutumia mamilioni ya pesa kukarabati na kuandaa jumba hilo kwa biashara. Miaka 2 ilipoisha, Rose anasema alifurushwa kwenye jumba hilo katika hali ya kutatanisha.
So I need to recover my 8 years lost or to be given back my building. I continue with my business and recover that money.
Anadai kufurushwa na watu waliovamia biashara kwa fujo, kuwajeruhi wafanyikazi wake na hata kuharibu mali. Huo ukawa mwanzo wa mtu mwingine kuanza kukusanya kodi kutoka kwa biashara hiyo. Kesi iliripotiwa kituoni Kamukunji.
And my business just taken away like that by goons, by people who did not have even mercy on me. And I was just removed from my building using pangas and machetes. I feel that that was so bad of a lady like me, having invested such an amount of money. And right now, I'm out here suffering.
Licha ya mahangaiko hayo yote, Rose anasema amekuwa akipokea jumbe tofauti kwa simu ambazo ni za kumtishia maisha.
The criminal bit in which I was evicted from that building, the case is still with the DCI headquarters. So even anybody wanting to buy that business, for me, I would object because I still believe that I'm the rightful owner of that business up to today.
Tuliwatafuta raia husika ambao ni wa nchi ya kigeni na wakadinda kuongea nasi.
No, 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 don't call me for this. My lawyers are handling the matter.
I'm crying to you so that you can come into my aid and listen to my story so that I can get help and I can get compensated and justice is done to those people who evicted me from my building without mercy.
Rose anasema hali hii imemtatiza kimaisha na hata siku moja akajipata kwenye kesi asiyoielewa ambapo alidaiwa kupanga njama ya kuua. Kulingana naye, wanaomhangaisha ni walaghai, lakini hatachoka kupigania haki yake. Frankline Wallah, Runinga ya Citizen.